Na mtazamaji wa LIVY Online TV, karibu katika kipindi cha Livysports ambapo leo tuko pamoja kabisa kuhakikisha kwamba tunakupatia habari mbalimbali ambazo zimejiri viwanjani hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Leo uko nami Livina Stanislaus, karibu tuende pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hapo mwisho. Kwanza kabisa kwa siku ya leo, pamoja na kuwa mimi humu ndani, lakini bila kusahau atakuwepo mchambuzi Fredrick Mpamira. Bila shaka ataweza kupatia uchambuzi wa michezo mbalimbali ambayo imeweza kujiri, lakini pia ambayo itajiri na mambo mbalimbali ambayo yapo katika michezo. Naam, moja kwa moja nikwambie kama huja subscribe, karibu uweze kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu chini ya video hii, lakini bila kusahau kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Karibu sana. Okay, Mpamira, karibu sana bwana.
Salama. Freshi kabisa.
Umepotea.
Tupo majukumu.
Watu wa Livysports wanauliza uko wapi bwana?
Si unajua masuala ya michezo nini, tunajaribu kusukuma gurudumu kwa upande wa tofauti tofauti. Kwa hiyo majukumu ya hapa na pale.
Kwamba ulikuwa umesafiri kidogo au ulikuwa umeenda kumcheki Samatta kidogo huko.
Tunapambana pambana, pengine hatukufanikiwa kwenda kwa Samatta, lakini majukumu ni mengi katika nyanja ya michezo hapa nchini Tanzania pia. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta namna tofauti tofauti ya kuweza kusukuma gurudumu la kimichezo, sababu michezo pia imebadilika, imekuwa ni ajira.
Naam. Basi karibu sana leo tuweze kuhakikisha kwamba mlaji wetu anapata kushiba kutokana na haya mambo mbalimbali ambayo tuweza kumwandalia.
Sawa sawa, shukrani.
Naam. Mtazamaji wa LIVY Online TV, ikumbukwe kwamba weekend hii itakuwa ni weekend special kabisa kwa watu wa Afrika Mashariki, lakini pia kwa wapenda michezo duniani kote, kutokana na kwamba weekend hii kwa Afrika Mashariki zitakuwepo dabi mbili, au sio? Dabi mbili ambapo kwa Tanzania atakuwepo Young Africans atakapokuwa anachuana na Simba Sports Club, lakini pia tukienda kule Kenya atakuwepo Gor Mahia
AFC Leopards.
akiwa anakipiga na FC Leopard. Kwa hiyo mambo kweli ni moto katika weekend hii ambapo tutaangalia dabi hizo mbili zikiwa zinachuana, lakini kitu kikubwa ni kwamba kwa Tanzania rais wa CAF bwana atakuwepo.
Ahmad Hamad ni mgeni rasmi na ujio wake unatarajiwa siku ya Jumamosi kuweza kuathiri.
Atakuwepo.
Atakaa nchini kwa siku tatu, kwa maana ya kwamba Jumamosi, Jumapili ambapo atakuwa mgeni rasmi katika mchezo huo wa dabi ya Dar es Salaam, kwa maana ya pengine dabi ya nchi, lakini pia atakuwepo kwa siku ya Jumatatu ambapo Jumanne pia atarudi kwao nchi ya Madagascar. Raia wa Madagascar.
Na mtazamaji, kama nilivyoweza kuambia kwamba weekend hii itakuwa ni ya moto kweli, tukiangazia dabi zote mbili zitakazopigwa hapo Jumapili kati ya FC Leopard akiwa naye Gor Mahia, lakini pia Simba Sports Club na Yanga kwa upande wa hapa Tanzania. Bwana Pamira, naam, tukumbushe kidogo ili mtazamaji aweze kupata kumbukumbu ya hichi kitu kidogo.
Awali kabisa tukitaka kuitazama dabi kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, ni dabi ambayo pengine inaweza ikawa ina historia kubwa au ya kitofauti. Ukitazama ni inaanzia katika historia yake, inaanzia katika miaka 1935 ambapo klabu ya Yanga ilianzishwa, na ilianzishwa ikiwa maarufu kwa jina la Young Africans, ukiondoa umaarufu ambao pengine umebadilika na kuitwa Yanga kwa nyakati za hivi karibuni. Lakini ukitazama mlengo mkubwa wa kuianzisha Young Africans kama klabu ya Yanga ulikuwa ni mlengo mkubwa wa kuweza kutumika kama sehemu ya michezo, njia sahihi au njia fulani ya kuweza kufanya nchi ya Tanganyika kwa kipindi kile kuweza kupigania uhuru. Lakini ukitazama kwa namna moja ama nyingine, baada ya kuwepo utaratibu wa ushiriki wa ligi, kulikuwa kuna baadhi ya vilabu kadhaa ambavyo vilikuwa vikishiriki kuweza kupambania, hasa ilikuwa ni katika ligi ya mkoa, na ligi ya mkoa ambayo tunaizungumzia ilikuwa ni ligi ya Dar es Salaam. Kwa namna ile, kwa miaka ile kulikuwa kuna ligi ambayo pengine ilihusisha watu wa raia wa kigeni, kwa maana kwamba walikuwa watawala kwa kipindi kile, wakiwepo Waingereza pamoja na Wahindi na watu tofauti tofauti wa nyanja tofauti tofauti za kimichezo. Na lakini wakati wa Afrika wanaianzisha Young Africans, kusudio kubwa ilikuwa ni sehemu ya kuweza kupigania uhuru wa Tanganyika kwa nyakati zile. Lakini baada ya kuwepo kwa mgogoro ndani ya klabu, na mgogoro ambao ulisababishwa na timu ile kuwepo katika nafasi ya kuweza kushuka daraja na hatimaye ilishuka daraja. Mgawanyiko huu ulitokana na baada ya klabu ya Young Africans kuweza kushuka daraja, lakini nani alikuwa anatafutwa pengine mchawi au sababu ya kuweza kushuka daraja. Kwa ndani ya klabu kukatokea mgawanyiko, kwa maana kwamba walikuwepo wakishutumu baadhi ya viongozi wameweza kuhusika kuweza Pelekea timu hii kuweza kushuka daraja, wakieleza sababu kadha wa kadha. Lakini baada ya mgawanyiko ule au mvurugano ndani ya klabu, ndipo ilipozaliwa klabu ya Simba. Kwa kipindi kile ilianza kuitwa kabisa kwa jina la Queens kwa kipindi kile, lakini baadaye ikaitwa jina la Eagles. Kwa maana ya nyakati tofauti tofauti walikuwa wakijaribu kutafuta rhythm ya majina tofauti tofauti, na mabadiliko ya majina yalikuja ni pale ambapo baada ya Waafrika wenyewe kugawanyika katika ndani ya timu ya Young Africans, kulitokea baadhi ya wageni kutoka katika nchi tofauti tofauti, kwa maana ya Waingereza pamoja na Wahindi, kutaka kukubalika katika jamii ya Kiafrika, kutengeneza ule muunganiko ambao pengine wakiweza kuitumia Simba kuwa sehemu ya kuweza kuwa wamehusika, kwa maana kwamba unapokuwa una mchanganyiko na wenyeji katika eneo husika, maana yake unaonekana kama sio mnyonyaji, pengine unaonekana kabisa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine wako kwenye usahihi au mahitaji na maendeleo katika jamii hiyo. Kwa hiyo wazungu waliweza kutumia nyanja ile kuweza kuungana na Simba, ndio maana mabadiliko ya majina yaliweza kutokea kutoka kwenye Queens, baadaye wakaitwa Eagles, baadaye wakaitwa Sunderland. Kwa kipindi kile Sunderland ndio alikuwa anakuwa bingwa wa nchi ya Uingereza, kwa maana kwamba pengine wakaanza kuitumia jina lile kama sehemu ya kuweza kujitofautisha na Young Africans ambao pengine jina lao lilikuwa linahusisha pengine Uafrika, lakini Sunderland kwa sababu ndio alikuwa ni bingwa au miongoni mwa vilabu vilivyokuwa bora katika ligi ya Uingereza kwa mwaka ule baada ya kuwa bingwa. Kwa hiyo iliweza kutazamiwa katika namna hiyo. Imeenda kwa miaka mingi baadaye mpaka ligi inakuja kuanzishwa mwaka 1965, kwa maana inaanza kuchanganya rhythm ya kutoka katika ligi ya mkoa kama ilivyokuwa hapo awali, lakini baadaye kuwa ligi rasmi ambayo inaweza kuhusisha nchi kama maana nchi nzima kwa ujumla, kama vilabu vya Coastal Union vile vikaanza kuingia katika kuweza kuingia katika mfumo huo wa ushiriki wa ligi. Ndipo mwaka 1965 kama nilivyozungumza awali, ligi ilipoanza rasmi. Utakumbuka mapema kabisa takriban miaka mitano Simba alianza katika mwenendo mzuri, kwa maana aliweza kuchukua mfululizo ligi. Baadaye Young Africans wakaweza kuja katika mabadiliko tofauti tofauti hapa na pale, akatengeneza rhythm tofauti tofauti na wenyewe wakaweza kukuja katika kutokea nyuma na kuweza kuchukua makombe. Ukizungumza kwa sasa, Yanga ndio klabu ambayo ina historia kubwa kwa maana ya kuweza kubeba taji hili la ligi kuu kuanzia mwaka 1965 ikiwa imebeba takriban makombe 27, akifuatiwa na Simba ambaye mwaka 1900 kuanzia miaka 1970 ndipo jina lilipobadilishwa na kuitwa kutoka Sunderland na kuja kuitwa Simba, kwa maana baada ya uongozi wa serikali kwa kipindi kile kwa Rais Nyerere kuweza kuzungumzia kwa maana kwamba waweze kujitofautisha, wasiweze kutumia majina ya yenyewe, kwa maana majina yanayokuja au ya wazungu, lakini waweze kutumia majina ambayo ni ya kiasili. Ndipo ambapo jina la Simba lilipozaliwa kwa kipindi kile. Lakini ukiitazama dabi kwa nyakati tofauti tofauti imekuwa ikiwa na muunganiko tofauti tofauti. Ukitazama dabi miaka takriban mitano au saba nyuma, unaweza ukazungumza kama labda pengine Yanga aliweza kuwa ni dominant, kwa maana aliweza kuwa kinara katika kuweza kuiongoza Yanga kuweza kufanya vyema kuliko Simba. Lakini kuna mabadiliko kwa maana kwamba ya kiuwekezaji baada ya Simba au Yanga, kwa maana Yanga kuweza kudondoka, ndipo natazama nyakati za hivi karibuni kumekuwa kuna zana tofauti tofauti ya kuitazama Yanga ikiwa katika wakati mgumu, hasa inapoenda kukutana na Simba katika dhana hiyo.
LIVY Online TV, the home of sports and exclusive interview.